Okay. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipekee sana ningependa nikukaribishe katika programu hii maalum ambayo tutakuwa nayo leo ili kuweza kujifunza kwa upana sana elimu ya ufalme au habari njema ya ufalme. Na kama kawaida basi utakuwa nami balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani Dr. Godwin Gunewe. Naomba tafadhali usitoke katika channel hii ya Star TV, kaa hapo hapo ili uweze kujifunza maisha, ujifunze taarifa sahihi kweli ambayo itakupa maisha yote ambayo uliokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa dunia hii. Kwa hiyo tafadhali sana naomba endelea kukaa pamoja nami. Sasa leo naomba tujifunze dhana muhimu mbili ambazo kwa muda mrefu sana watu wa dini na madhehebu wamezichanganya, wameziconfuse na watu zikawaletea mkanganyiko mkubwa na mpaka leo zinatumiwa vibaya. Na nitaanza kwanza kutoa tafsiri sahihi ya ufalme kuhusiana na mitume, manabii, wainjilisti na walimu, lakini muda ukitosha nitakuja tujifunze kwa usahihi nini tafsiri halisi ya mwili, nafsi na roho, ambavyo ni concept zote hizi watu wa dini na madhehebu wameziconfuse. Ndio maana kumeibuka dhana potofu kwa muda mrefu sana. Sasa kwa mtazamo wa ufalme nitakupa kitu ambacho hujawahi kukisikia tangu umeingia duniani na kitakusaidia, na huo ndio ukweli wenyewe, na kitakusaidia kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika maisha, kwa sababu mara zote unapopata essence au tafsiri sahihi ya kitu, mara zote ndio unapata suluhisho katika hicho kitu, kwa sababu unajua namna ya kutembea nacho kwa usahihi. Ukitembea na kitu kwa usahihi ndio unapata matokeo. Kwa muda mrefu sana dunia imekosa matokeo, pamoja kuwepo kwa walimu wa dini na madhehebu, lakini bado dunia haina ladha, haina utamu, haijafikia ile ujazo tunaita kaboda au doksa uliokusudiwa. Ndio maana ni muhimu sana katika kipindi hiki ambacho elimu ya ufalme au injili ya ufalme imerudi tena baada ya kupotea kuanzia karne ya pili mpaka sasa inarudi kipindi hiki cha mwisho, injili ya ufalme. Sasa tunapata tafsiri ya vitu kwa usahihi. Ndio maana Mfalme Yesu alisema maneno ya msingi sana katika ile Mathayo 13 mstari ule wa 52. Naomba nitumie toleo la ufalme. Inasema, akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria aliyefundishwa elimu ya ufalme wa mbinguni ni kama mmiliki wa nyumba anayetoa kutoka katika ghala yake mali mpya na mali ya zamani. Sasa Mfalme Yesu hapa alikuwa ametumia nahau. Kwa wenzetu wa Wayahudi zamani, walikuwa wana nahau hii kwamba mtu anayetoa vitu vipya na vya kale maanake ni mtu ambaye anayetoa vitu kwa usahihi, yani anayetoa tafsiri ya kila kitu kwa usahihi. Kwa hiyo mtu yote ambaye ameelimishwa elimu ya ufalme ndio mtu pekee ambaye akifundisha jambo ndio anaweza kukufundisha vitu kwa usahihi, kwa sababu dunia nzima ilidesainiwa kuendeshwa kwa mfumo wa serikali ya kifalme. Kwa hiyo ufalme ndio wenye uwezo wa kuweza kutafsiri kwa usahihi kila concept. Ndoa inatafsiriwa kwa concept ya ndoa inatafsiri kwa mtazamo wa ufalme. Maisha, kila kitu yanatafsiriwa kwa mtazamo wa ufalme. Ukitafsiri kwa mtazamo wa dini na madhehebu yaliyopo leo, nataka nikwambie utaishia kupata makosa mengi, na ndio maana leo kila mtu anakuwa anaongea kitu chake. Dini, madhehebu, kila mtu anafundisha kwa namna yake, lakini kingdom, ufalme, concept katika ufalme ni concept ambazo zote zina maana moja na iliyokamilika, kwa sababu ukweli hauwezi kuwa relative, yani hauwezi kuwa hiki ni kweli na hiki kwa upande huu hicho hicho tena kikitafsiriwa tofauti ikawa ni ukweli. Hapana, ukweli ni mmoja mara zote. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Kwa hiyo naomba tafadhali nifuatilie kwa makini ili uweze kujifunza. Sasa naomba nifafanue jinsi ufalme unavyotafsiri kwa usahihi dhana ya mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, dhana ambayo imekuwa confused, imetafsiriwa vibaya na imefanywa vibaya na inaendelea kueleweka vibaya katika ulimwengu wa leo, hasa kwa sababu watu wa dini wameielezea tofauti na jinsi ambavyo ilivyokusudia. Naomba nisome Waefeso 4:7-12, alafu nitafanya passage exegesis kwa upana, lakini kwa context ya ufalme. Nitatumia toleo la ufalme. Anasema, lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Unasikia kwanza, ameanza kila mmoja amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo.
Maanake ni kama kipawa ni gift, zawadi. Maanake ni kitu ambacho kila mtu amepewa kipawa, amepewa kitu, amepewa zawadi, gift. Kuna kakitu, kuna software amewekewa ndani yake na serikali ya mbinguni na mfalme Yesu. Unaona, kuna kipawa amepewa kitu ndani mwake cha kumsaidia kufanya kazi maalum. Na mstari wa anaendelea hapa, mstari anasema kwa hiyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Unaweza kuona akawapa wanadamu gift. Vipawa kwa Kiingereza inaita gift. Gift ni zawadi, ni uwezesho maalum kwa kila mtu kwa ajili ya kukamilisha kusudi lake. Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona alivyotoka akawapa watu vipawa. Sasa lazima tuelewe aliwapa watu, wanadamu wote vilishushwa vipawa. Sasa kuna watu wanatengeneza concept kwa mtazamo wa dini, yani kwenye dini zao, madhehebu au kwenye makanisa yao wanafikiri kuna vitu wao ndio wanavyo hivyo vitu. Hapana, hivi vitu, ufalme ni dunia nzima. Wanadamu karibu asilimia kubwa wale ambao ni raia wa ufalme wote ambao wamejichangamana katika kila kona walipewa hizi zawadi, hizi gift, ambazo hizi sio kwamba zinatumika kwenye makanisa au kwenye vitu, kwenye hizi manani ya kidini haya, hapana, sio kweli. Na akasema hivi, asema hapo alipaa juu, maana yake ni kwamba Kristo alishuka pande chini za sana za dunia. Anasema yeye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupitia mbingu zote ili apate kuvijaza vitu vyote. Unaweza kuona apate kuvijaza vitu vyote dunia nzima. Hii ni ufalme wa Yahweh Elohim, ufalme wa mfalme Yesu. Kwa hiyo watu, vitu vyote vilivyopo, watu wote, kwa aliamua kuvijaza, kwa maana aliamua kufanya coordination vili kwa sababu alilipa gharama ya kosa la uhaini na kuurejesha ufalme. Kwa hiyo kwa sababu ameurejesha ufalme, maana yake dunia inaingia kwenye maisha ya kingdom, maisha ya ufalme, maana yake wanaingia kwenye kingdom government, maana yake dunia inaanza kuendeshwa kwa serikali ya kifalme, sio dini. Kwa hiyo ile serikali moja ya kifalme ya mbinguni ndio inayo coordinate kila kitu, kinatembea katika mfumo wa muunganiko ule uliokusudiwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Wanyama, mimea, mifugo pamoja na wanadamu wenyewe, huku wakiwa wamewekewa ndani mwao uwezesho maalum kila mmoja kwa ajili ya kukamilisha kusudi maalum ambalo amewekewa ndani mwake. Kwa sababu sisi Baba yetu wa mbinguni yeye ni Almighty, sisi ni Unimighty. Tunaposema Unimighty manake kila mwanadamu au mtoto wa Yahweh Elohim aliye mwanadamu ana kusudi lake, anaweza katika eneo moja. Maanake mtu mmoja ni jawabu la dunia, ni jawabu moja la dunia. Kwa hiyo mimi ni jawabu la dunia, yule ni jawabu. Kwa hiyo hivi vitu tulivyowekewa, kila mmoja anaweza katika eneo lake, amewekewa uwezo katika eneo lake. Kwa uwezo wa kila mmoja mmoja ukiuchanganya, ndio unayefanya dunia kuwa na utimilifu, majibu yote yanapatikana. Kuna watu walidesainiwa, kwa mfano wao ndio wagunduzi wa dawa za virus. Kuna mwingine alidesainiwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, mwingine kwa ajili ya kutengeneza ndege, mwingine kwa ajili ya hiki, mwingine kwa ajili ya kutatua jambo fulani, mwingine kwa ajili ya idea fulani. Kila mmoja ana kitu chake duniani ambacho hilo ndio jawabu. Yaani mtu mmoja duniani ni jawabu, yaani raia mmoja wa ufalme duniani ndio jawabu la dunia. Kwa hivi vitu ukivikusanya pamoja, mimi Unimighty, Unimighty, ukikusanya kwa pamoja ndio tunakuwa Almighty kwa pamoja. Baba yetu yeye ni Almighty yeye, lakini sisi ni Almighty mpaka tuungane kulingana na vile vitu vilivyokuwa ndani mwetu. Ndio maana dunia, na tukiungana katika kila mmoja kutumikia kusudi lake ambalo ndio jibu la kila ile kusudi la mtu kuwepo duniani, ambalo ndio jibu la dunia. Maana yake ni kwamba dunia inakuwa na majibu yote bila kuwa na shida na tofauti yote. Na hii ni mpaka watu kwanza wauelewe ufalme, wauamini ufalme, wamwamini mfalme Yesu, mfalme Roho Mtakatifu, wawazae, waingie ndani ya ufalme ambao ndani ya nchi, na ndani ya nchi watumikie kusudi lao, sio kujihusisha na mambo ya dini na madhehebu, lakini watumikie kusudi ndani ya ufalme katika dunia hii. Maana yake mpango wa serikali ya mbinguni ni sisi kuijenga dunia, sio kujenga taasisi za dini na madhehebu. Maana yake tumetumwa kwa ajili ya kuisawisha dunia, that's all. Na ndivyo ilivyo, hakuna kitu kingine, wala hahitaji kutumia nguvu kubwa sana. Ni akili tu za ubwabwa na maharage zinatosha kuthibitisha hili, na hazihitaji mtu kubisha, kwa sababu hii dunia tumewekewa sisi tuishi ili tuijenge, na hili ndio koloni la kifalme ambalo baba yetu alidesainiwa sisi tulitawala ili tuliletee tija dunia hii. Sasa anasema hivi, yeye ndiye aliyeshuka, ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili apate kuvijaza vyote, na akawapa watu vipawa. Hivi vipawa ni kwa ajili ya kuifanya dunia iweze kuwa na majibu yote, sio kwenye makanisa Na vikundi vya kidini dunia yote, kila mtu amepewa kitu chake. Sasa ukija mstari wa 11 ndio anafafanua hapa, anasema hivi, yeye ndiyo aliyeweka wengine, aliyeweka baadhi mitume, baadhi manabii, baadhi wainjilisti, baadhi wachungaji, baadhi walimu, baadhi wachungaji na walimu, tunaita poimenas kadidaskalas. Sasa ukiangalia ukisoma kwa wenzetu kwa theolojia, watu wamefundishwa kwenye dini zao kwamba kuna huduma, hizi ni huduma, lakini kimsingi hizi sio huduma. Mwanzo context ukisoma alisema ameweka vipawa, maanake ameweka software ndani ya watu. Sasa hizo software ni kitu gani? Hivyo vipawa ni kitu gani? Hizi sio ofisi na wala sio ziko tano. Nitasoma kwenye Kigiriki nikufafanulie namna ambavyo hizi vipawa au software zilivyowekwa. Na pia wengi wanatafsiri ameweka watu, utafikiri labda amemtewa kuna mtu anaitwa nabii, kuna mtu hapana. Hiki context ya Kigiriki manake ni kwamba vile ni vitu alivyoweka ndani ya watu, sio kaweka kuna watu, kuna watu wanaitwa mitume, manabii, hapana, ila kuna vitu vimewekwa ndani ya watu. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kuwa na viwili, mmoja anaweza kuwa na vyote, lakini kwa ajili tu ya kujenga kingdom ya ufalme wa mbinguni hapa duniani, kuijenga dunia yote, sio kwenye makanisa, kujenga dunia yote. Sasa twende kwenye lugha ya Kigiriki. Anasema hivi, kai autos edoken, umeona, kai autos edoken, anasema na akatoa, anasema ya kwanza, anasema tous men apostolos. Sasa neno tous Kigiriki maana yake ni some, yani baadhi, sio wengine, baadhi, some. Na anaposema some sio watu, unaona eh? Anasema tous men apostolos, yani amesema kuna apostolos ambao ndani kuna wanadamu ndani yao kuna kuwa na hiko kitu kinachohusiana na apostolos, ambao Kiswahili ametafsiri utume. Nitaifafanua vizuri kwa context ya maisha kila siku. Anasema ya kwanza, kundi la kwanza, yani kwa maana, yani kuna watu ambao ndani mwao wamewekewa hiyo software, hicho kipawa kinachoitwa apostolos. Nitakufafanulia mbele kwa upana. Alafu anasema tous de prophetes, pia kuna software ya kipawa kingine kimewekwa kwa watu kinachoitwa ambao kinawafanya yani hiko kitu kinawafanya wahudumie katika sehemu ya prophetes, yani kwa maana ya yani wameweka software ya kinabii ndani mwao. Alafu anasema tous some, baadhi, de evangelitas, kundi lingine hiyo. Alafu mwisho amemalizia tous de poimenas akaididaskalas. Unaweza kuona. Kwa hiyo ukichukua hapa ukiangalia Kigiriki tous zimetumika nne, kwa maana tous apostolos mitume, tous prophetas, tous evangelitas, tous poimenas kaididaskalas. Unaona? Kwa hiyo ameanza kwanza ni mitume, amekuja manabii, amekuja injilisti, afu amekuja kitu kingine kimoja kilichounganishwa hapa, kimeunganishwa Kigiriki tous de poimenas kaididaskalas. Kundi la nne ni poimenas kaididaskalas, ni mchungaji mwalimu, mchungaji na mwalimu, pastor teacher. Unaweza kuona. Kwa hiyo sio kuna mchungaji afu kuna Kigiriki wamesema tous apostolos. Tous ndio inayotenga hivi vipawa. Tous apostolos, tous prophetes, tous evangelistas, tous poimenas kaididaskalas ni kitu kimoja. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya tafsiri, kwa sababu wazungu ndio waliotuletea hiki kitu, lakini ukiangalia kwa mtu anajua Kigiriki akienda ajaribu kufuatilia neno tous lile some, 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 na mwisho ametumia neno some, tous poimenas kaididaskalas. Hawajasema tous poimenas, tous didaskalas. Tous poimenas kaididaskalas imeunganishwa kitu kimoja. Hiyo ni muhimu sana na ni muhimu kuelewa, hasa grama ya lugha hizi za asili itakusaidia sana. Kwa hiyo kuna vipawa au software, hizi sio office kwamba kuna mtu fulani yuko office, hapana. Ni tafsiri tu ya watu wa dini, lakini nitakwambia hivi vitu vinatumikaje. Sasa iko nne.
Umeona hizi software ambazo Mfalme Yesu aliweka duniani, sio kwenye makanisa, duniani kwa watu, kwa ajili ya kuweza kujenga dunia, kuijenga ufalme wa mbinguni duniani, kuijenga dunia. Kwa kila mtu kuna watu wamewekewa vitu, na ndio maana muunganiko wa hivyo vipawa mbalimbali duniani ndio unaweza kuona leo kuna watu wanagundua ndege, kuna watu wamegundua meli, kuna watu wamefanya hiki, kuna watu wamegundua muziki, kuna watu, unaona hivi vitu havijafanywa kwenye makanisa, vimegunduliwa na watu ambao hawako kwenye makanisa wala dini. Unaona ni vitu ambavyo vimewekwa ndani ya watu kwa ajili ya kujenga kingdom, kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Kwa sababu unapozungumzia dunia unazungumzia huu ni koloni la serikali ya mbinguni. Kwa hiyo ni maisha ya duniani, ni koloni la serikali ya mbinguni na linajengwa kwa hivyo vitu. Ndio maana unaona kuna hizo software zinakuwa ndani ya watu. Sasa iko hivi, ukiangalia hizi software, hivi vipawa ndio vinakuja kwa ajili ya kujenga ufalme. Na ukisoma ile Waefeso 4 mstari ule wa 12 inasema hivi, toleo la ufalme ambao ndio tumetafsiri kutoka kwenye lugha ya Kigreek kabisa. Inasema kwa kusudi la kuwawezesha watakatifu kwa ajili ya kazi ya kutumikia, kusudi ili kwamba mwili wa Kristo ambao ni ufalme upate kujengwa. Mwili wa Kristo ambao ni ufalme, ufalme ni dunia yote, ndio koloni la serikali ya mbinguni. Unapoona hii dunia imeumbwa na serikali ya mbinguni kama koloni la kifalme, ili watoto wa serikali ya mbinguni, wana wa ufalme walio jamii ya Adamu, watawale dunia. Kwa ili kuijenga dunia ambayo ndio ufalme wa mbinguni hapa duniani, ni koloni la serikali ya mbinguni. Maana yake ni kwamba Mfalme Yesu, yeye ambaye aliyeumba mbingu na dunia, alihitaji kuweka software kwa watu, hivi vipawa, ili kwa ajili ya kuweza kufanya taarifa sahihi ziweze kustawi. Sasa ngoja nikupe kitu ambacho watu wengi wakifahamu. Mara zote tangu kuumbwa kwa dunia, science na sanaa ya taarifa yoyote huwa mara nyingi ni lazima ipite kwenye mchakato wa makundi manne, au itengenezewe mchakato watu wenye vipawa hivi vinne vikubwa. Yaani hii taarifa yoyote ili iwe na nguvu na ipate nafasi duniani ni mfumo ambao uliumbwa tangu kuwepo. Kwa hiyo vitu sio kwamba Bwana Yesu amevitaja kwa mara ya kwanza yeye, hivi vitu aliviumba tangia mwanzo. Yaani ili taarifa iweze kufanya kazi duniani inahitaji kupita mchakato kwenye sehemu nne, au inahitaji kubebwa na vipawa au makundi manne. Nitakufafanulia, na ni maisha ndio ya kila siku nayoona. Taarifa yoyote, iwe taarifa ya shetani, iwe taarifa ya serikali ya mbinguni, lazima ili iwe na isimame, lazima ipatikane tuseme watu ambao watakuwa na hivi vitu vinne. Sasa nikupe tu mfano wa kawaida. Mara zote ili kitu kwa mara ya kwanza kiingie duniani, idea yoyote, information yoyote, ili itoke kwenye ulimwengu usioonekana ije kwenye ulimwengu unaoonekana. Sasa kutoka kwenye ulimwengu usioonekana, either ufalme wa either kwa ulimwengu wa giza au ufalme wa mbinguni, mara zote ili kuingia duniani kunahitaji wanadamu wanaokuwa na uwezo wa kuichota ile idea kutoka kwenye ulimwengu usioonekana kuileta kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa mfano, ili kuwepo kwa simu kama hii, mpaka leo tunatumia simu, maanake kulitakiwa mtu awe na uwezo wa kuchota maarifa, idea za kuwepo na simu, na idea za kuwepo na simu, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika kuijenga dunia. Obviously idea ya kutengeneza simu imetokea mbinguni. Maanake lazima tulihitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuchota idea kwa weledi, afu akaileta duniani, alafu ndio akagundua simu, ambacho kazi ilifanywa na mtu anaitwa Alexander Bell, ndio mgunduzi wa simu. Idea alipata wapi? Alipata serikali ya mbinguni, ndio wa kwanza kuileta duniani, na leo mpaka tunatumia simu. Huyu ni uwezi huyu kwa lugha nyingine, manake kwa sababu yeye ndio amechota ufunuo wa kimbingu wa kuja kuleta chombo kinachoitwa simu. Maanake huyu mtu ndio ana software inaitwa Prophetess, yani huduma ya kinabii. Yani sio huduma kwa maana ana software ndani mwake. Maanake ni kwamba mbingu ilimuumba Alexander Bell kwa namna kwamba huyu ndani mwake tutaweka uwezo wa kutengeneza, kupata idea ambayo itawasaidia wanadamu kuijenga dunia ili wapate kufanya mawasiliano. Alexander Bell ndio aliyegundua simu akatumika. Sasa huyu kwa lugha nyingine leo ndio tungeweza kumuita yeye ndio nabii, kwa sababu amechota idea za kimbingu kuja kuzileta zikaleta matokeo.
Sio hao manabii unaosikia ambao hawaleti idea, kazi yao ni brother, kuwa nabii ni kitu ambacho lazima ulete kitu duniani, kitu productive. Kina Isaya, kina Yeremia walileta kitu ambacho chenye, yani walileta revelation ambayo ilileta majibu ya kudumu duniani. Sio kumtabiria kwamba leo jengo litaporomoka, kesho kutwa kutaporomoka gorofa. Huo sio unabii, huo hata mchawi atafanya. Hata mchawi tu anafanya, anasema iko kitu. Kwa sababu kwa mfano pepo likikutuma kwamba kuna jengo litaporomoka, alafu mapepo yakasababisha jengo kuporomoka, utasema unabii umetoka mbinguni? Sio kweli. Ukimtabiria mtu ukamwambia utapata ajali akapata ajali, haimaanishi kwamba hiyo idea imetoka mbinguni. Mapepo yanaweza kukupa idea alafu yakaenda kumsababisha wakapata ajali na ukaonekana kama, lakini kumbe ni idea za kishetani. Na ndio maana nataka nikwambie, ndio maana Mfalme Yesu alitabiri kwamba manabii wa uongo watatokea wengi. Ni watu wengi wanapigwa, wanafuata watu wengi kwa sababu wanafuata watu kwa sababu wana matatizo na hajatokea taarifa ya kuwafanya watu waweze kutatua matatizo. Lakini nataka niwatangazie habari njema ya ufalme. Ufalme una uwezo wa kumaliza kila ulichonacho, kwa sababu taarifa za dini haziwezi kusaidia. Nyakati za leo elimu ya ufalme imerudi sasa, inaweza kukupa maisha katika kwa ujazo wote. Sasa kwa hiyo kundi la kwanza duniani, watu wenye software wale wa kuchota idea na kuzileta duniani hizi zilete matokeo. Ndio maana mtu aliyegundua gari, aliyegundua simu, aliyegundua si ndege, hawa ni walichota idea kutoka makao makuu ya mbinguni, wakatumiwa na serikali ya mbinguni kama, kwa sababu wao ndio walionekana wana kipawa hicho cha kutengeneza hiki mpaka akakimaliza hiki kitu. Walidesigniwa hivyo, yani walidesigniwa hivyo. Kwa hiyo hawa kwa sababu wamepata idea kutoka kwenye ulimwengu usioonekana, ambazo idea ni constructive za kujenga na zikaijenga duniani, maanake hawa ndio tulitakiwa tuwaite manabii. Watu wote waliogundua, walioleta duniani kwa mara ya kwanza kitu kilichosaidia dunia, hawa ndio prophet. Sasa watu wa dini wamelibaka ili neno, watu wa dini wamelibaka wakaanza kulitumia kidini. Sasa ukichukua wanalitumia kidini alafu halileti mantiki, alafu halileti ujazo uliokusudiwa, kwa sababu wao hawaitengenezi dunia. Wao wamekaa kwenye kikundi cha kuita watu kuwafanyia vitu fulani, lakini dunia inatengenezwa na watu halisi wenyewe, manabii wenyewe, wale ambao wagunduzi, kina Bill Gates ambaye amegundua Microsoft ambayo mpaka leo tunatumia kompyuta. Idea mbingu ilimpa idea Bill Gates kama nabii wa kuja kuleta idea za kimbingu ili zitusaidie duniani, kwa sababu hivi ni vipawa software ndani mwake. Hao wengine wote brother, hizi concept za manabii nani hazitumiki kwenye dini. Hizi ni idea za kimbingu kwa ajili ya hizi ni concept za maisha ya kawaida kwa ajili ya kuweza kuijenga dunia. Sasa naomba nikuelezee hizo nani nne ambazo taarifa inapita. Kuna watu ambao kazi yao ni kuchota idea kwenye ulimwengu usioonekana na kuleta kwenye ulimwengu unaoonekana. Sasa kuna watu ambao wanaleta idea za kuijenga dunia, hawa manake wanachota idea kutoka serikali ya mbinguni. Kuna wengine wanachota idea kwenye ulimwengu usioonekana kwa ajili ya kuweza kuiharibu dunia, hawa wanatoka kwenye ufalme wa giza. Wote hawa tunaita ni manabii, lakini wanatoka, utofauti ni kwamba ni kazi zao. Manabii kutoka serikali ya mbinguni manake wataleta vitu ambavyo vitaonekana, wataleta vitu vitakavyoweza kudumu. Kwa hiyo unazoona watu waliogundua umeme, waliogundua sio magari, ndege, nani, idea zote unaona duniani tunazozitumia, music, mavazi na kitu kingine, ndio hizi zote hizi idea zinatoka mbinguni. Maanake hawa ndio tunaita manabii, kwa sababu neno ukichukua neno nabii unaona manake ni asili yake inatokana na maneno mawili ya Kigreek. Umeona ni pro na pamoja na phesein, ndio imekuja neno prophet, prophesein. Pro manake ni before, umeona, alafu phesein manake ni kama to tell, yani ni mtu ambaye anayekileta kitu kabla wengine hawajakipata, manake anakileta kwa mara ya kwanza duniani. Kwa hiyo sio hao wanasema sijui utafanya hivi utafanya, hamna. Hii haipo, yani sio, yani haipo. Ndio maana unaona kina Isaya walikuwa wanaiongoza, wanaendesha nchi, kina Yeremia wanatoa idea za kimbingu za kusaidia serikali. Hawa kina Elisha, kina Elia walikuwa wanaisaidia mfalme kwenye kijeshi, wanatoa idea. Ndio maana hasa ya neno prophetess. Sio hao unaowasikia. Ndio maana mfalme Yesu akasema manabii wa uongo wengi, maana yake wengi, countless, yani countless number of false prophets. Manabii wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi, kwa sababu watu hawaelewi essence ya neno nabii. Nabii concept yake ni kwamba ni mtu aliyepewa software ndani ya kuleta idea za kimbingu ili ziweze kuisaidia dunia. Kwa hiyo wagunduzi wa vitu vyote unaona, kwa lugha nyingine wao ni manabii kwa sababu wameleta idea ndio zimeisaidia dunia. Unaweza kuona kitu kama hiko. Sasa mara nyingi kuna watu wanaoleta idea duniani ambazo zinaleta matokeo, lakini pia kuna watu kazi yao kuhamisha idea moja kwenda sehemu nyingine. Kundi la pili, ili taarifa zozote za duniani ziweze kuwa na zishamili, yani habari zozote, kitu chochote kikitaka kutoka sehemu ulimwengu usionekana, ili kiwe na nguvu duniani, lazima kipite kwenye watu wenye software au wenye vipawa vinne. Cha kwanza, awepo mtu wa kukileta ile idea kwa mara ya kwanza. Alafu la pili, lazima kuwepo na watu ambao ndio tunaita leo nabii. Lakini lazima awepo mtu mwenye idea ya kukitoa sehemu moja kwenda kukipeleka sehemu nyingine, kwa sababu dunia ni kubwa. Huyo ndo tunamuita mtume. Sasa kwa lugha kwa rahisi, ukiangalia neno mtume, ukiangalia Kigreek na limetumika neno apostolos. Sasa neno apostolos maana yake is the one who is sent off, yani mtu anayetumwa. Sasa huyu mtu hatumwi na wanadamu, kuna watu wana kipawa ya ndani mwao. Yaani yeye kuchukua jambo kulipeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani akiona kitu kizuri atataka tu akipeleke kwa watu wengine kifike. Yaani hajatumwa na wanadamu, wako hivyo. Hiyo ni software imeweka ndani mwao. Sasa hii wako mara mbili. Kwenye ufalme wa nuru ni watu ambao wanachukua habari njema, kitu chema anakihamisha, anakipeleka sehemu nyingine, mkoa mwingine. Jamani mmesikia, akina anapokwenda anasema jamani mmesikia hiki kitu, mmesikia, aone uvivu kuhamisha. Kuna watu wako hivyo by nature, yani wapesi wa kuhamisha vitu vizuri na kuvisema vitu vizuri. Sasa ukija kwenye ulimwengu wa giza ndio tunaita kuna watu wenye ulimwengu wa giza wao wamekopi, wao wanaitwa wambea. Wambea kazi yao ni kuhamisha sehemu moja kwenda nyingine. Nao hawa ni mitume lakini wa ufalme wa giza, wanahamisha habari zile mbaya, zile gossiping. Sasa kwenye ufalme wa nuru kuna mitume kwa maana ya watu wanaotumwa. Yani hawa watumwi na wanadamu, utakuta yeye mwenyewe automatic. Kuna mtu ambaye automatic ndani mwake software, yani akisikia kitu fulani lazima akipeleke watu wengine wakasikia kile kitu kizuri. Wako hivyo kabisa. Kwa hiyo ni mfumo wa kawaida wa maisha ambao umetumika kwa ajili ya kujenga hizi vipawa, kwa ajili ya kuishamilisha na taarifa. Kwa hiyo taarifa inahitaji mtu wa kuileta kwa mara ya kwanza. Maanake kuna mtu yuko expert ana kipawa, ana uwezo wa kusikiliza idea kwenye ulimwengu usioonekana. Akikaa hivi anapata idea, akipata idea hii anaidesign inakuwa kitu halisi. Alafu kuna watu kazi yao kuchukua ile idea na kupeleka sehemu nyingine ili sambae. Hao ndio wanaitwa mitume, ambao ndio wanatumika kwenye maisha ya kila siku ya kawaida. Labda let's say kuna taarifa ya mambo, labda kuna hatari fulani, kuna jambo la hatari, au kuna sehemu fulani kuna hatari fulani, utakuta anahamisha. Wako wa namna hiyo. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kwenye makanisa, ni vitu vya duniani ambavyo vinafanyika mpaka sasa hivi kwenye maisha ya kawaida. Vilidesigniwa vifanye kazi kwenye normal life ya duniani, sio kwenye makanisa kama wanavyotufanya watu. Kwa hiyo kuna watu wanaiko kipawa, yani yeye hatumwi na mtu, anatoka tu anafanya, yani kazi yake anapeleka kitu yuko hivyo. Lakini pia kuna watu wana kipawa cha kuongea kitu, yani amesikia kitu chochote anaongea. Kwa hiyo huyu mtume anaweza akahamisha taarifa hapa akaisema hapa, lakini hana ujasiri wa kuisema kwa watu hadharani. Kwa kuna watu hawa wana hicho kipawa. Hawa sasa ndio wanaitwa wainjilisti. Sasa kwenye ulimwengu wa giza wainjilisti wanaitwa, au wengine wanaitwa, kwenye ulimwengu wa giza tunaita wapayukaji, walopokaji. Ila kwenye ulimwengu huu tunaita wainjilisti kwa sababu hawa ni wajumbe. Umeona? Na neno uinjilisti limetokana na neno la Kiingereza, ni neno la Kigreek evangelion. Sasa evangelion kwa Kigreek maana yake inatokana na maneno mawili. Eo Kigreek maana yake ni good, njema. Na ukija neno angelion inatokana na neno angelos. Angelos maana yake malaika, yani ni mjumbe mwema. Mjumbe mwema maana yake ni mtu ambaye utakuta amepata information anailipua namna hii. Jamani sikilizeni, jamani sikilizeni. Unaweza kuona utofauti kwamba kuna mtu yeye ana kipawa cha kuleta idea duniani kwa mara ya kwanza, na kuna mtu ana kipawa cha kuihamisha sehemu moja kwenda nyingine lakini asitangaze hadharani. Lakini kuna mtu ana uwezo wa kuitangaza hadharani, ndio tunaita mwinjilisti. Na hiyo ndio mfumo wa maisha ya kawaida duniani. Hivi vitu havifanyiki kwenye dini, hivi vitu vinafanyika halisi kwenye maisha kila siku. Ndio maana huku ukisikia mitume, mwinjilisti, walimu, wachungaji kwenye dini, unaona ni watu ambao wamejitengenezea kikundi chao ambacho hakileti impact duniani. Wao wanacheza tu na mambo ya kucheza na Biblia na kufundisha, havileti matokeo. Lakini maisha halisi yanafanywa na watu wa kawaida ambao wanavitumia hivi vitu kwa maisha halisi ya kawaida. You see? Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo kwamba kazi yao ni kupokea idea kwa mara ya kwanza ambao tunaita mitume, na kazi yao ni kupeleka idea moja kwenda nyingine. Hatumwi, lakini ndani mwake kaiko software. Yaani akiwa na kitu lazima akihamishe sehemu nyingine. Hii ni software, kipawa. Lakini kuna watu ambao yani yeye Hana uwezo wa kukihamisha, ila akiwa nacho ana yeye kazi yake kukisema. Lakini pia kundi la mwisho ni kuna watu ambao wanaitwa Poimenas kai Didaskalos, ambao wao kazi yao wakiwa na kitu wamekipata taarifa sahihi, yani kazi yake yeye ni kuichambua na kuifundisha ili iweze kuishi kwenye maisha ya watu. Na hii pia ndio tunaita walimu, na pia wameitwa kama wachungaji. Imetumika neno mchungaji kwa sababu ni lugha ya picha. Mchungaji sio title, ni lugha ya picha, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni watu wanachunga. Na tunaposema mchungaji sio mtu anayechunga, ila ni mmiliki wa kondoo. Mmiliki wa kondoo ni mtu mwenye mzigo na kila kitu, akiona hata kondoo yuko tayari hata afe kwa ajili kondoo wake awe salama. Wako hivyo. Kwa hiyo mara zote mmiliki wa kondoo huwa yuko hivyo, au wa mifugo. Sasa hii kitu kimewekwa kama software pia, kuna watu wako hivyo. Yaani utakuta anapenda ye afundishe watu kwa undani waelewe kitu kizuri yani. Yaani yuko hivyo, wako hivyo kwenye jamii zetu za kila siku. Akiamua kufundisha kwa habari ya wizi, ubaya wa wizi, akiamua kufundisha habari ya maisha ya uaminifu, akiamua, yani anafundisha kwenye maisha ya kawaida, sio hao kwenye vikundi vya kidini, hamna. Yaani kwenye dunia iwapo kabisa, yani kazi yake kufundisha, alafu anapenda pia hata akiwafundisha wale watu waendelee kujifunzaga kila siku, waendelee kujifunza, kesho anafundisha, kesho kutwa anafundisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anawalea kama kondoo, kwa maana kwamba anataka watu kuwafidi kila wakati yale maarifa. Ndio maana inaitwa Poimenas kai Didaskalos. Sasa iko hivi, hizi sio huduma, ila ni vipawa ndani ya watu. Ndio maana utakuta kuna mwingine anakuwa nazo zote hizo. Anakuwa nazo zote. Yaani ana uwezo wa kupata idea revelation, ana uwezo wa kuitoa sehemu moja kwenda nyingine, ana uwezo wa kuisema hadharani, ana uwezo wa kuichambua akawafanya watu wafundishe ili idumu taarifa. Na ukiangalia habari zote zinazoingia duniani, kitu chochote kinachoingia duniani unaona kimeshamili, kimetokana na mchakato wa hizo huduma tano. Kitu chochote, iwe wizi, iwe ujambazi, iwe utapeli, iwe madawa kulevya, unaona. Lakini ukija pia kwenye ufalme wa nuru, habari zote njema, uaminifu, uadilifu, maisha yote unaona ya maadili haya yanatokana, yanajengwa na hivyo vitu vitano. Na ndio maana ni mfumo ambao ulikuwepo maisha, ni mfumo wa asili kabisa ambao unatumiwa na watu wa kila siku. Na ndio maana Mfalme Yesu naye akaamua kufanya hiki kitu, kwa sababu alikiweka tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, jamani, ili habari njema ya ufalme, maisha ya dunia yawe salama, ili habari ziweze kuendelea. Maanake tunahitaji watu watakaowekewa ndani software hizi nne. Tuwe na watu ambao kutuletea idea. Kwa mfano habari njema ya ufalme, umeona kwa sehemu kubwa sana kuna watu ambao wamepata idea ya tafsiri vitu. Mimi ni mmoja wapo pia, nimetumiwa na mbingu kwa ajili ya kuleta idea duniani. Maanake mimi unaweza kuniita pia ni prophetess, lakini nimeleta idea ya habari hizi. Lakini pia kuna mtu ambaye wale waliogundua vitu, kwa mfano mtu kama Alexander Graham Bell, yeye alipata ufunuo wa kwamba tunahitaji duniani kuwa na simu ya mawasiliano ambayo ni kitu kinachojenga dunia, na hii idea ilitoka mbinguni. Huyu tunamuita nabii. Sasa wewe mchukue Alexander Bell ambaye aligundua simu ambayo leo tunaitumia, tunafundishia, tunawasia, inafanya maajabu duniani, imebeba karibu maisha, yani kila kitu kimebebwa kwenye simu. Alafu mfananishe na nabii unayemjua wote maarufu Tanzania au duniani hapa. Nani ambaye unaweza kusema huyu ni nabii kweli kweli? Utasema ni Alexander Bell. Alexander Bell amefanya vitu vikubwa, ndio anasababisha taarifa zinasambaa, anayesababisha vitu, mawasiliano. Sasa wewe mchukue nabii wako ambaye anakutabiria kwamba utapata gari, mchukue nabii ambaye anakuambia utapata kazi, mchukue nabii ambaye wote ambao manabii unaona yeye duniani. Mchukue nabii yote wa sasa hivi duniani, mchukue yote unayemjua wewe ambaye unamuita hata nabii mkuu, alafu mlinganishe na Alexander Bell aliyegundua simu, na nani ambaye unaweza kumuita huyu nabii kweli kweli ambaye kweli alipata ufunuo wa kimbingu, kitu kinaisha? Utasema ni Alexander Bell. Yes. Hahitaji, ni akili tu za kutumia ubwabwa na si akili, ni akili za ubwabwa na maharage zinatosha kujaji hilo. Hebu muangalie kwa mfano mtu anaitwa Henry Ford. Huyu hawa ni mwanzilishi wa kampuni ya Ford na pia ni miongoni mwa watu waliogundua magari. Sasa wachukue wagunduzi waliogundua magari watu kama hawa, alafu mfananishe na nabii wote duniani ambao leo unamsikia wewe. Alafu nimfananishe na Henry Ford ambaye huyo nabii wako mwenyewe anatumia idea iliyotoka mbinguni ya Henry Ford, ana magari, waliogundua magari. Sasa nani unaweza kusema ni nabii kweli kweli? Huwezi kusema huyu ambaye anakuambia eti kesho jengo linadondoka, wewe namuona mtu fulani anapata ajali, wewe umerogwa. Sasa utasema hivyo, si hata waganga kienyeji wanafanya. So ni muhimu sana kuelewa. Kuna mtu anaitwa Nikola Tesla, Nikola Tesla ndio hawa ndio mafounder wa kutengeneza mifumo ya umeme ya kawaida, system ya kawaida za umeme. Umeme tunautumia kila kona, ndio umeleta maajabu yote. Hawa ndio manabii. Hawa ndio manabii kwa sababu walipata revelation kwamba dunia inahitaji umeme. Na hii revelation imetoka mbinguni, wakaipokea, wakawa na uwezo wa kuipokea, wakaileta duniani, wakaifanyia kazi, ikaishi mpaka leo. Sasa unaweza kumfananisha na nabii gani ambao unamjua wewe? Kwa hiyo hivi vitu watu wamevitengenezea kidini sana, lakini hivi vitu haviko kidini. Mchukulie mtu anaitwa Sir Alexander Fleming. Fleming ndio mgunduzi wa antibiotics. Aligundua antibiotics ambazo tunazitumia leo, ikiwemo pamoja na nani, na penicillin. Sasa aligundua hii dawa kutoka wapi? Idea ile ilitolea mbinguni. Mbingu ilisema kwa sababu ya dunia ufalme umepotea na magonjwa na nani, tunahitaji kuyadhibiti sasa magonjwa. Maana yake huyu bwana akadesigniwa kwamba yeye ndio atakayeleta idea ya antibiotics. Nani ambaye hatumii antibiotics leo duniani? Dunia nzima. Kwa hiyo huyu ni nabii mkubwa sana kuliko hata wao unaenda kwa wao unaojua wewe. Hao sio manabii brother. Hawa ndio mtu anayeleta idea mpaka leo inaishi, tunaitumia duniani. Mwangalie mtu anaitwa Bill Gates pamoja na Paul Allen, wamegundua Microsoft ambayo kompyuta zote duniani tunatumia, maeneo yote tunatumia kompyuta. Sasa Microsoft unawezaje kuitoa duniani? Dunia haiwezi kuwa na maana, kwa sababu dunia tunatumia kompyuta kufanya kuedit vipindi, kufanya vipindi, kuandika vitu, kufanya vitu mbalimbali tunafanya kwenye kompyuta. Huyu sasa ndio, hawa ndio manabii kwa sababu walikuwa mara kwanza walileta idea. Kina Emil Berliner. Emil Berliner ndio mtu aliyegundua microphone. Microphone hii tunayotumia zote, microphone tunayotumia hizi duniani. Hizi microphones zinatumika misikitini, zinatumika kwenye serikali, makanisa zote. Ni ana mtu anaitwa Emil. Sasa niambie, alipata wapi idea kwamba kunahitajika microphone? Idea ilitoka mbinguni. Mbingu inataka kufanya maendeleo, kwa hiyo ilibidi iwatafute watu wa kuwatumia, wa kuwapa vipawa. Mojawapo ni vipawa vya kinabii, kwa maana kwamba wana uwezo wa kutoa revelation ya kimbingu, wakaja kuileta duniani, wakaifanyia kuwa halisi ili itumiwe na watu. Huyo ndio nabii brother, asikudanganye mtu. Shida uelewi nini maana nabii. Ndio maana na mambo ya manabii mitume haitumiki kwenye makanisa. Hao watu wa dini wameharibu. Hii inatumika kwenye context za dunia. Yaani context ya kidunia ndio hii inafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa. Watu kama kina Wilbur pamoja na Orville Wright, wao ndio waligundua ndege. Sasa hii ndege leo watu wanasafiri kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kazi ya kinabii ile inaishi kwa sababu walipata revelation kwamba mbingu iliona tunahitaji duniani watu wasafiri kutoka Tanzania kwenda Marekani. Watasafiri namna gani? Tunahitaji ndege. Kwa hiyo tumtumie basi Wilbur pamoja na Orville ili waweze kuweza kutuwape idea kwamba wanahitaji ndege. Unaweza kuona hao ndio manabii wamepata revelation wakaleta duniani ikafanya matokeo na leo inaleta matokeo. Sasa wewe unamtabiria mtu kwamba namuona mtu mmoja ana chupi nyekundu au nguo ya ndani nyekundu, huyu mtu nguo zake 7 zimeibiwa, amelogwa. Sasa unasema nabii. Brother, huo si uganga Kenya. Hebu naomba tafadhali wa Tanzania, wa Afrika wote mnaonisikia, tafadhali, hebu naomba tafadhali tutoke kwenye mind manipulation. Unajua dini na madhehebu na hizi zote mitazamo yote ni mojawapo ya mbinu kubwa sana ya kipropaganda inaitwa contrived manipulative propaganda. Yaani watu wanakamata akili yako alafu unakuwa zuzu bila kureason. Hiyo ni mbaya sana. Lazima turudi kwenye senses, kwenye fahamu zetu za kawaida, turudi kwenye ujazo wetu ili kuweza kuelewa hivi vitu vinatumika kwa context ya kidunia, haitumiki kwenye dini na madhehebu. Hilo ni muhimu sana kuelewa, na tusipolielewa hilo basi ujue kabisa tutakuwa wajinga na tutaendelea kuweza kuumizwa kila siku kwa sababu ya ujinga ambao unaendelea katika maisha yetu ya kila siku. Iko hivi, kuna watu duniani kazi yao ni kuleta idea. Yaani wao kazi yao ni kuleta idea. Hizo idea zinazoletwa duniani ndio hao sasa ndani mwao kuna software inaitwa nabii. Kwa hiyo sio lazima, hawaitwi manabii, lakini ile ni software ndani mwao. Sasa nikuulize swali moja. Chukua manabii wote, kwa sababu ukiangalia kina Elisha, kina Elia, na wengine wote, unaona kazi zao zilionekana katika nchi zao na zilionekana kazi kubwa katika jeshi, katika kila kona. Unakumbuka kabisa kwamba nabii Unakumbuka kabisa Elia pamoja na samani Elisha na Gea, na wakati kipiga na mtumishi wake Gehazi nafikiri. Unaona kabisa kuna jeshi lilikuja kubwa sana kwa ajili ya kushambulia, lakini unaona mtu ambaye ametengenezewa ndani mwake software ya kupata revelation ya suluhisho, Elisha, unaweza kuona alivyoweza kuweza kumsaidia mfalme. Alimsaidia mfalme kwa viwango vya juu sana kwa ajili ya kuweza kupambana na jeshi hili. Huyo ndo tunaita kwamba mtu amepata idea kutoka mbinguni. Lakini pia kuna mtu anapata idea kwa ajili ya kutengeneza vitu mbalimbali. Unaona hizi screen, umeme, mail tunazotumia, hizi mtu anaitwa Archimedes alitengeneza Archimedes principle, mambo ya law of flotation yanatusaidia kwa ajili ya kutembea kwenye nini. Hawa wamepata idea mbinguni kwamba kuna law of flotation, kwamba kuna uwezekano wa mtu kufloat. Kwa hiyo umeona kichombo kikafloat, watu wakapanda wakasafiri. Maana ni idea ilitoka mbinguni, akatumiwa nabii Archimedes. Kwa hiyo software ile ndani ndio imekuja ya kinabii ndio imekuja kufanya kazi, unaona dunia inaishi. Sasa nikuulize swali moja. Angalia vitu vyote vilivyogunduliwa tunavyovitumia duniani vimegunduliwa na watu ambao hawatokei kwenye haya makanisa. Unasikia wewe? Ndio walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Alafu sasa chukua hilo kundi la watu waliogundua vitu vyote duniani, kina Alexander Bell waliogundua, kina Bell waliogundua microphone. Chukua kundi la kina nani waliogundua Microsoft, kina Bill Gates. Chukua kundi la wagunduzi wote wa vitu duniani vyote waweke upande huu, alafu chukua manabii wote waliotokea kwenye makanisa waweke upande huu. Wewe utawachagua kina nani? Utasema ni manabii. Ni hao waliogundua vitu kwa sababu walipata idea za mbinguni. Hawa wamegundua nini? Hawa ni wapigaji tu brother. Ni uelewa tu, kwa sababu hii vitu shetani amevitengenezea zengwe, ndio maana havieleweki. Lakini brother, lazima tufunguke. Let us open our mind. Na muombe Mfalme Roho Mtakatifu amfungue kila mmoja aweze kuelewa. Ndio maana huwezi kukuta mimi nina software ya kupata idea. Mwana falsafa aliyegundua elimu inaitwa scoposology ni Dr. Gunewe. Mimi ndio mgunduzi wa elimu inaitwa scoposology duniani. Ukigoogle andika neno scoposology, S K O P O L O G Y, scoposology, sio C, kuna K pale. Utaambiwa kabisa hii imegunduliwa na Tanzanian philosopher Dr. Gordon Gunewe. Na elimu hii inafundishwa vyuo vikuu vingi nje ya nchi pia. Lakini chuo chetu pia cha Marekani Mount Zion University pia kinafundisha na vyuo vingine. Lakini mimi niliandika pepa kubwa juu ya scoposology. Scoposology ni elimu inayohusu life purpose. Niliandika pepa kubwa sana yenye peji karibu 1500, nikaipresent kwa maprofesa mbalimbali duniani wakaipenda sana. Na ni kweli bwana, baadhi ya vyuo wanafundisha vyuo, na mpaka utakuta watu hii pedia moja ndio wameiweka hiyo kitu. Sasa mimi ndio nilipata idea ya kutengeneza hiko kitu. Unaweza kuona. Kwa hiyo huwezi kuniita naita nabii. Sasa mimi nina kwa asili ndani mwangu kuna software ya kuweka vitu hivi. Mimi nina software ndani mwangu ya kupata revelation ya vitu vipya kuvileta dunia, vitu vipya ambavyo dunia haikuwahi kusikia. Kwa hiyo huwezi kunikuta naitwa nabii, lakini hivi vitu vinasaidia watu. Naona kitu kama hiko. Kwa hiyo unaweza kuona hivi vitu sio vya kujiita, ila ni software ambazo ziko ndani ya watu. Sio kwamba ameweka kuna watu wewe ni nabii, ila kuna software. Ndio maana ukisoma katiba ya ufalme hapa mwanzo amesema hivi, alianza na neno zuri sana akasema, lakini mmoja wenu amepewa neema kwa kadri ya vipimo cha kipawa cha Kristo. Unaona? Anasema hivi, kwa hiyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Unaweza kuona. Mbele anasema hivi, asemapo alipaa juu maana yake ni kwamba Kristo alishuka pande chini za sana za dunia. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili apate kuijaza vitu vyote. Ndio anasema yeye ndio aliye, ndio akaanza kuvitaja hivyo vitu kwa sababu amekuja kujileta vipawa. Hizi sio office brother, haya hizi sio title, hizi ni software, hizi ni software au vipawa gift ambazo zimetolewa duniani kote kwa kila mtu kulingana na mtu alichopewa, ili kwa ajili ya kuijenga dunia, ili ajenge mwili wa Kristo ambao ndio ufalme wake dunia. Unaposikia ufalme ni ili ni koloni, unaposikia kingdom ni serikali, ni nchi. Ni nchi ina ardhi, real estate ambayo ni hii dunia. Hii dunia ni ardhi ya serikali ya mbinguni, ndio koloni, ndio nchi, mtoto ya serikali ya mbinguni, ni daughter country. Mbingu ni nchi mama. Kwa hiyo Lengo la hivi vipawa ni kuijenga dunia, ni kuifanya dunia iweze kuweza kupata matokeo ili vitu viweze kuweza kwenda. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo ningependa kila anayenitazama aweze kulielewa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuelewa kwamba dunia mara zote inajengwa kwa vitu vinne. Yaani kama ni taarifa fulani inajengwa kwa vitu vinne. Yaani lazima kuwepo na vipawa vinne. Lazima kuwepo na watu ambao watapata revelation ya kuweza. Vitu vyote unavyoviona duniani hivi ni ufunuo. Yaani kwanza watu walipata revelation, walipata idea, concept, precept. Mtu akakaa katulia akapata ufunuo, akapata concept, akapata idea, akapata precept. Kwa hiyo alipopata anakifanyia kazi, akifanya kazi ndio kinaonekana duniani, kinaishi. Sasa hivi vitu vinatoka, vyote unavyoviona vinavyofanya vizuri duniani, vinavyotusaidia, vinatokea makao makuu ya mbinguni. Lakini kuna watu wametumiwa kwa mara ya kwanza kuleta idea hizo. Hawa ndio wana hiyo software inayoitwa unabii. Wameleta vitu duniani. You see? Lakini kuna watu kazi yao ni kukitoa kitu kimoja kwenda sehemu nini nyingine. Wapo by nature. Wapo by nature. Yaani utakuta yeye akisikia kitu kutoka kwa Dr. Gunewe, mwepesi sana akienda sehemu nyingine akakipeleka. Atakipeleka sehemu fulani. Wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo anatoa sehemu moja anapeleka. Hiyo ni software. Huyu mtu hatumwi ila anakipeleka mwenyewe. Lakini kuna watu yani wao akisikia kitu kizuri kazi yake ni kukisema tu, anasema tu, anakisema tu, anakisema tu. Yaani yeye yani akusema kwa hadharani, yani kusema kwenye kadamnas kwake ni kitu cha kawaida sana. Unaweza kuona. Lakini kuna watu ambao akikipata kitu anatamani hiki kitu kiishi kwa watu maisha yao yote, wakiishi kiwaletee matokeo. Sasa huyu ndio anaitwa mchungaji mwalimu Poimenes Kaididaskalas. Kwa maana kwamba yeye ni mwalimu, kazi yake anakidadavua, anakichimbua, anakifanyia tafiti, alafu baadaye anataka kuwalisha watu wakati wote wakijue. Kila siku analeta ile kitu, anakitengenezea mtiririko, anakifundisha leo, kesho, si kesho kutwa. Hivi vitu viko kwenye maisha yetu ya kila siku. Unaona kabisa, unaona walimu tulionao wa mashuleni, kuna watu tulionao wazazi wetu wana hivi vitu, jamii zetu zote humu, kwa wanasiasa, wanadamu wote, kila wanadamu hiki kitu, kuna mmoja ana kitu fulani, isipokuwa tu labda inawezekana matumizi yake akakitumia sio sahihi, kwa sababu mwingine anaweza kuleta akawa na hiko kitu, lakini akakitumia kwa ajili ya kuleta ufunuo wa taarifa za kishetani akazileta duniani. Kuna mtu analeta idea za taarifa za kishetani, naye huyu ni nabii, ana huduma kinabii, lakini kwa mfumo wa kishetani. Lakini yupo kazi yake kutoa sehemu moja nyingine kwa mfumo wa kishetani. Hao ndio tunaita wambea. Yaani akiona kitu lazima akipeleke sehemu nyingine. Wao wanaita wambea, sisi kwetu hawa tunaita hawa wajumbe, tunaita wajumbe wema, Evangelion. Yani angelos natokana neno eu maana yake ni good, njema, alafu angelion maana yake ni inatoka neno angelos, angel maana yake angel, malaika, mjumbe mwema ambaye kazi yake yeye anatoa ujumbe, anasema, see? Lakini kuna watu ambao wanalea huu ujumbe, wanapenda watu ujae ndani ya fahamu zao kila siku, wanakuwa kama vile wana mzigo na watu, hata kama yani hawalipwi, lakini wao wana mzigo. Hawa ndani mwao kuna kitu kinaitwa Poimenas Kaididaskalas. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hivi ni vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kawaida kabisa ya kidunia, na watu wanaviishi na watu kwa hiyo na vinaleta matokeo kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndio maana unaona kuna ugunduzi wa vitu mbalimbali vinagunduliwa mpaka leo. Watu wanagundua magari ya umeme, watu wanagundua zote hizi zinasimama kwa sababu ya hivi vipawa vitano ndani ya watu. Kwa hiyo hizo sio ofisi na muhimu, na hivi vitu havitumiki kwenye makanisa, madhehebu, dini, hapana. Vyenyewe vinatumika kwenye maisha kila siku. Ndio maana Mfalme Yesu anasema hivi, alipopaa akawapa watu vipawa. Sio watu kwenye dini, watu wanadamu wote wamepewa vipawa, kila mmoja ana kipawa, hususan wale raia wa ufalme. Kwa hiyo kazi yao ni kugundua. Ndio maana sifa mojawapo ya kujua huyu ni mtoto wa ufalme anatokea mbinguni, sifa ya kumjua sio kwenye dini na madhehebu, au kwenye madhehebu haya ya dini, au anasali kwenye madhehebu dini anaenda kanisa, sio kweli. Wako mtaani humo watoto wa mbinguni kabisa.
Ila wenyewe utagundua wana uwezo wa kuwa wagunduzi. Yaani wana uwezo mkubwa sana wa kugundua, kwa sababu idea zile zinatokea mbinguni. Wana uwezo wana creative by nature, wana uwezo wa kuumba. Ukimkuta mtu amegundua simu, amegundua si gari, amegundua huyu, ukiangalia DNA yake huyu ni asili ya mbinguni. Sema sasa ni kwamba kwa sababu ya mfumo dini zimevuruga watu, wameshindwa kuweza kuloketi asili yao kwa wepesi. Lakini huyu ukimpelekea habari njema ya ufalme, ile essence kini cha habari njema ya ufalme na elimu ya ufalme, anaanza kujisema wow, kumbe na mimi natokea. Kwa hiyo anaanza kujigundua sasa mimi ni mtoto wa mbinguni. Kwa sababu dini zimetengeneza mfumo wa kuwadanganya watu ambao wasiweze kujua A, B ni nini na C ni nini. Yaani kila mmoja anaingia kimihemko tu, yani yupo anajibrand, anajitangaza, yani ni kama brand fulani za kipropaganda. Na ndio maana moja ya dini ni moja wapo ya mbinu ya juu sana ya kipropaganda, inaitwa contrived manipulative propaganda. Yenyewe ni moja wapo ya propaganda ya kumanipulate mind za watu, kwa sababu dini, ili ukae kwenye dini lazima akili yako kwanza ipigwe nyundo kwanza, ipigwe shoti. Yaani kwenye kukaa kwenye dini au dhehebu mpaka kwanza akili ipigwe shoti. Yaani mpaka akili yako iwe blinded. Ukiwa na giza hivi ndio kwenye dini unakaa. Lakini ukiwa mtu ambaye una reason, unafikiria kama babako wa mbinguni, huwezi kukaa kwenye dini. Huwezi kukaa kwenye dini dhehebu, kwa sababu itakuzuia kuogelea katika kusudi ulionao na uwezo ulionao kwa ajili ya kuitumikia dunia. Brother, kufungwa kwenye vikundi vya kidini sio jambo jepesi. Inahitaji akili ipigwe kwanza, ipigwe shoti. Mtu mwenye akili kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria, kuchambua, brother, hawezi kukaa kwenye dini brother. Kae dini nilishwe vitu vya ngumu sana. Anakaa kwenye ufalme, anakaa kwa ajili yake, kazi yake ni kuijenga dunia. Atatembea na sheria za ufalme wa mbinguni huku anaijenga dunia. Hataki kukaa kwenye vikundi vya kihuni. Hiyo ndio jambo la msingi sana la kuelewa. Kwa hiyo hiyo ndio hasa ufalme unavyotafsiri. Hizi ni software, ni vipawa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya kuijenga dunia. Sio kuna watu wanaitwa manabii, sio prophet nani, prophet nani, unadanganya brother, hakuna kitu kama hiko. Wapo waliogundua vitu ambao wenye walioleta idea, na wapo mpaka leo watu wanaoleta idea mbalimbali. Kuna mtu analeta solution. Yaani mtu yote, na hii sio kwamba kuna kazi yako ndio inakuwa unabii, ile ni software tu. Kuna wakati unajaliwa unaleta idea hii, kesho idea hii, kesho idea hii, idea kutokea duniani, kesho idea hii, kesho idea hii, na inasaidia dunia na dunia inasonga mbele. Wapo watu kwenye jeshi, majeshi yetu duniani kuna watu maalum kwa ajili, ni strategist kwa ajili ya kubuni mbinu za kijeshi, kutengeneza mbinu za kijeshi. Wote hawa ni manabii, wanaleta idea za kimbingu kwa ajili ziwasaidie ili kuweza kuleta vitu. Watu waliogundua vitu mbalimbali vyote unaona duniani hivi, kwenye majeshi, unaona kwenye mambo ya science na teknolojia yote, hawa wote wana software ya kinabii, maana yake wameleta revelation ya kuisaidia dunia. Waliogundua saa, wote waliogundua sio vyombo mbalimbali tunavyotumia zote, vyote hii ni software, ni huduma, ni asamani, ni kipawa cha kinabii ambacho chenyewe sio watu waliotafsiri wa makanisa, ni vitu vinavyofanya kazi kwenye maisha ya kila siku mtaani kwetu, kwenye dunia hii ya kawaida, sio kwenye vikundi vya kidini. Huku kwenye dini na madhehebu hakuna nabii brother, sikudanganye mtu, hayupo. Wote hawa ni watu wana copy na kupaste tu vitu, watu ambao wanaweza wakawa na sensi za kubahatisha tu, kwa sababu kutabiri vitu ni kitu ambacho sio mtu yote anatabiri. Brother, nabii ni mtu mwingine brother, tusimchukulie poa, tusichukulie poa hivi vipawa. Hivi vipawa vina thamani kubwa sana, tusivipunguzie thamani. Kwa hiyo naomba hao wao tu mnaoamini wabaki hivyo hivyo, muendelee kuamini kwa misingi mingine, lakini context halisi iliyokusudiwa na serikali ya mbinguni ndio hiyo ukweli wenyewe. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho, na huo ndio ukweli, na huo ndio ukweli ambao utakaokuweka huru, na uthibitisho mwenyewe unaona. Angalia wote wagunduzi waliogundua vitu vipya duniani. Angalia vitu vipya ndio vinatusaidia mpaka leo, vinaishi. Naomba tafadhali sana hilo tulielewe. Tumebakiza dakika 5 sasa, ili uweze kupata, kwa sababu muda wetu umeenda, nilitaka niweze kutoa tafsiri ya nafsi, mwili na roho kwa mtazamo wa ufalme, kwa sababu watu wengi wa dini wameitafsiri vibaya na watu wengi hawajui. Nataka nitakupa, Roho Mtakatifu atanitumia, nitakupa kitu ambacho hujawahi kukisikia tangu kuwekwa msingi wa dunia. Na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa nyakati za mwisho kwa ajili ya kurejesha maana halisi zilizokusudiwa, ili watu waweze kupata kweli na hii kweli ipate kuwaweka huru. Tunaposikia neno kweli, Kigreek tunaita aletheia.
Kiebrania inaitwa emet, manake ni taarifa sahihi, yani right information au taarifa ya kwanza iliyokusudiwa wanadamu waipate. Hapa katikati vitu vilipinduliwa pinduliwa, ndio maana unaona mpaka leo hawana watu taarifa sahihi. Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Tumebakiza dakika 4 sasa. Kwa wale ambao wanahitaji kupata hizi tafsiri za vitu kwa mtazamo wa ufalme kwa usahihi, vipo vitabu ambavyo vinaweza kuwasaidia sana. Cha kwanza, kuna kitabu kimoja kitakusaidia kwa ajili ya kujua ufalme, kinaitwa Ujue Ufalme wa Yahweh Elohim. Umeona, Injili, elimu pekee iliyo na majibu ya maisha yako. Hiki kitabu ni muhimu sana ukawa nacho, cha kwanza. Lakini cha pili, kuna kitabu kinaitwa Ujue Ufalme, samani, Ijue Habari Njema ya Ufalme, Injili ya Kweli Iliyopotea Tangu Karne ya Pili. Unaweza kuona. Kwa hiyo kitakusaidia pia kuelewa ufalme. Lakini kuna kitabu kinaitwa Jinsi Ufalme wa Yahweh Unavyotafsiri Mtoto wa Elohim, ndoa, kazi, elimu, kuabudu, maombi, dhambi, Mungu, kanisa, Biblia, uchumi, siasa. Vyote hivi watu wa dini wamevitafsiri vibaya. Sasa kwa context ya kingdom na iliyokusudiwa kwa maana halisi kabisa ya kifalme, ili kwa ajili ya kujenga dunia, utaipata kwenye kitabu hiki. Lakini pia hii ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu ya pili, jinsi ufalme unavyotafsiri haki, ukamilifu, utakaso, utakatifu, majaribu, utukufu, kuhani, Kristo, tubu, imani, wokovu, ukombozi. Haya yote, ulimwengu, nuru, giza, ndugu, kweli, jirani, zaka, malimbuko, nafsi, mwili na roho. Yani ufalme unavyotafsiri. Hizi zote ni concept, sio concept za kidini wala sio concept za Kikristo. Hizi ni concept ambazo zilikuwa zinatumika katika nchi za kifalme, na ni concept ambazo zilianzishwa na mfalme wa mbinguni zitumike kwa dhana ya kifalme ili kuleta kwa ajili ya maisha, sio kwa mtazamo wa kidini. Watu wa dini wamewapiga watu kwa viwango vya juu sana. Usikose kitabu hiki. Kuna kitabu pia kinaitwa Sheria za Ufalme wa Yahweh Elohim. Ujue mfumo mzima, manake ufalme ni kutembea na haki. Haki manake ni kutembea, to be in line with the laws, kutembea na kanuni za ufalme, kanuni za nchi. Ndio maana Mfalme Yesu akasema katika Mathayo 6:63, fanyeni utafiti wa kina. Watu wamesema tafuteni kwanza. Ni tafsiri kidogo potofu, lakini fanyeni kwenye Kigiriki mtumia neno zitete, maana yake make a continual research about, fanya utafiti wa kina juu ya ufalme, maana yake nchi, alafu haki yake maana yake dikaios, maana yake na sheria za nchi, kwa sababu vitu viko ndani ya nchi. Ili uweze kula bata ndani ya nchi, ijue nchi yenyewe, alafu tafuta kujua sheria za nchi, alafu ukitembea nazo tu utakula bata ndani ya nchi. Ndio kanuni ilivyo. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kugundua na Kutumikia Kusudi Lako Ndani ya Ufalme. Unaweza kuona ili kusudi lako ndio muhimu sana, maana ndio kazi ambayo imekuleta duniani, ndio inakufanya kuwa unimite. Hii ndio inakupa upekee. Lazima ujue namna ya kugundua na kutumikia kusudi. Lakini kuna kitabu kinaitwa Jinsi Dunia Ilivyodanganywa, Mama wa Makaba na Mnyama Mwekundu. Kwa nini unaona kumekuwepo na dini leo, madhehebu yamekuwa na nguvu? Kwa nini unaona concept nyingi zimebadilishwa? Kwa nini unaona mpaka Biblia tafsiri yake imekuwa mbovu sana? Kwa sababu yuko ambaye alishiriki, aliyotumiwa na shetani kufanya hivi. Kitabu hichi kitakusaidia kumjua. Lakini pia kuna kitabu kingine, Ratiba ya Matukio ya Nyakati za Mwisho, ambayo nimetembea nayo kwenye mfululizo, kwenye episode kadhaa katika mfululizo wa vipindi vyetu, pia itakusaidia sana. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Kupeleka Petition, Maombi kwa Mtazamo wa Ufalme. Sasa watu wengi wanafanya begging. Maombi ni kufanya begging, ni kubeg. Kwenye kingdom, kwenye nchi hatufanyi begging. Kwenye kingdom tunafanya petition, tunapeleka madai ya kisheria ya haki sawa sawa na namna tulivyotembea na sheria za nchi. Na ndio maana unaona watu wanalia usiku na mchana lakini hawapati matokeo. Kuna kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kudhihirisha Mamlaka ya Kifalme Dhidi ya Nguvu za Giza. Hilo ni muhimu sana kuelewa. Lakini pia kuna kingine kinaitwa Parable za ufafanuzi wa parable zote za ufalme, kwa sababu ili Bwana Yesu alifundisha kwa parable, ili uweze kuelewa ufalme lazima ujue parable na tafsiri zake. Lakini pia Israeli, bomba la baraka ndani ya ufalme wa Elohim, lazima ujue nafasi ya Israeli katika ufalme. Lakini pia Sabato kwa mtazamo wa ufalme. Viko vitabu, package ya vitabu 13, lakini kuna vitabu vingine viko tena zaidi ya hivi. Unaweza kupiga simu kwa namba ili upate vitabu. Unaweza kupiga simu kwa namba 0762 60 94 68. Moja kwa moja nitapokea mimi balozi wa ufalme Dr. Godwin Gunewe, 0762 60 94 68, na nitapokea moja kwa moja Dr. Gunewe. Lakini pia kuna Biblia ambayo tumeitafsiri kutoka katika lugha ya asili inaitwa Katiba ya Ufalme. Unaweza kuipata hard copy, lakini pia iko soft copy ambayo inapatikana Play Store. Tumeipandisha Play Store. Nenda pale, andika Kingdom Swahili Bible, itakuja ni ya njano. Hebu tumie ile katiba, utaona utamu wake na itakusaidia kufika pakubwa sana. Asante sana, ulikuwa nami balozi wa serikali ya mbinguni Dr. Godwin Gunewe.
Kukuletea programu hii. Naomba tafadhali, tutakutana wakati mwingine. Asante. Serikali ya mbinguni iwabariki.
Kutazama.